Unasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo ya pumu, yani athma, changamoto zinazohusiana na nguvu za uzazi, yani nguvu za kiume, ikiwa ni pamoja na changamoto za uzazi kwa upande wa kina mama, yani wale ambao wamekuwa hawashiki ujauzito kwa wakati. Aidha mama umejikuta hata siku zako za kike zinabadilika badilika. Wakati mwingine unaenda katika vituo vya afya, wanakupima, wanasema kwamba hakuna tatizo, na imefika hatua unajikuta hata unaposhika ujauzito labda ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi miwili ujauzito unatoka, na umeenda kufuatilia kipi kilicho chanzo au ipi iliyo sababu, bado haujaweza kupata sababu halisi. Jua wazi kwamba ni changamoto ambazo hakika zinatambulika kisayansi na zinatibika. Lakini vivyo hivyo nieleze wazi kwa wale akina mama ambao wamekuwa na changamoto ya kuwashwa katika via vya uzazi. Wakati mwingine unawashwa katika via vya uzazi au unapata kutokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mgando, na imekuwa ni mwendelezo, aidha siku chache kabla unapokaribia kwenye siku zako au baada tu ya kuanza siku zako pale unapomaliza unaanza kujikuta unapata hali ya namna hiyo, na ikiwa kwamba uchafu ule unatengeneza namna fulani ya harufu. Nieleza wazi kwamba changamoto hizo zinaweza kusababishwa na mambo matatu, japo yanaweza kazidi mambo matatu. Japo kuna kina mama wengine ambao wamehangaika juu ya matatizo yanayofanana na hayo, lakini hawajaweza kupata tiba iliyo sahihi kuweza kuwasaidia mpaka kupona. Najua wengine wametumia hata dawa za sindano za mishipa. Wengine pia hata ikifika hatua wakiwa na hofu na kuhisi labda pengine inaweza kuwa ni magonjwa mabaya, lakini ieleze tu wazi kwamba changamoto hizo zinasababishwa na vijidudu au bakteria wanaotambulika kama Candida albicans au Candidiasis. Lakini wakati huo huo inaweza ikasababishwa na vijidudu vinasababisha UTI ambayo ndiyo hiyo E. coli au chlamydia infection. Lakini vivyo hivyo inaweza ikawa ni changamoto zinazohusiana na fungus ambayo hakika inapokuwa imeingia katika sehemu za namna hiyo ina tabia ya kupunguza ile kitu watu wa sayansi wanaita microflora mechanism, ambazo ni kinga rasmi zilizo katika sehemu hiyo. Sasa inapofika hatua hiyo, basi inaweza kusababishia mwasho wa muda mrefu au kujikuta unawashwa kwa hali isiyo ya kawaida na kutokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mgando, ambapo ikiwa umekuwa nayo kwa muda mrefu inaweza ikasababisha kile watu wa sayansi wanaita salpingitis, ambayo ni kuziba kwa mirija ya uzazi. Salpingitis ni ile infection inapoingia katika mirija ya uzazi inayoitwa fallopian tubes, inaenda kutengeneza ule uwazi wa mirija ya uzazi unapungua. Sasa unapopungua, unapungua, unapungua, baadaye unaziba kabisa. Sasa ni matokeo ambayo imewasababishia kina mama wengi wenye hali za namna hiyo kuto kushika ujauzito kwa wakati. Na walio wengi wa namna hiyo anapoenda katika vituo vya afya, anaweza kaambiwa una UTI au akaambiwa hatuoni tatizo, au akaambiwa tu kwamba una infection lakini hatuoni tatizo lingine linalohusiana na kuto kushika ujauzito kwa wakati. Lakini vivyo hivyo niweze kueleza mpenzi msikilizaji wangu, ikiwa wewe ni mama ambaye uko miongoni mwa watu wa namna hiyo, umeteseka kwa muda mrefu juu ya habari ya afya ya uzazi, aidha umekaa na mume wako zaidi ya mwaka mzima, aidha hata miaka miwili, aidha hata imefika miaka 10 na haujashika ujauzito kwa wakati. Wakati mwingine umekuwa ukiona hata siku zako za kike zinabadilika badilika, au siku zenyewe unazipata kwa maumivu makali, aidha chini ya kitovu. Wakati mwingine unahisi kitu kinaunguruma tumboni, au unapokuwa katika siku zako kitu kinakuwa kama kinahamahama, aidha kutoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia, au kutoka upande wa kulia kuja upande wa kushoto. Jua wazi kwamba ni changamoto ambazo hakika zinatambulika kisayansi na
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.